Andamana nasi tukufahamishe. Tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi inafuatilia mali ya thamani ya shilingi bilioni 1.9 inayomilikiwa na aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu inayoaminika kupatikana kwa njia ya uhalifu.
Tume hiyo imesema kwamba imejumuisha pamoja habari zinazohusisha mali ya gavana huyo wa zamani iliyonunuliwa kwa pesa kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kiambu.
Tume hiyo imesema kuwa baina ya mwaka 2015 na mwaka wa 2020 Waititu alikusanya mali ambayo haikuambatana na mapato yake halali.
Tume ya EACC inafuatilia mali inayoaminika kumilikiwa na aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu inayokisiwa kuwa ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.93. Uchunguzi uliofanywa na tume hiyo umebainisha kuwa Waititu almaarufu Baba Yao alitumia vibaya wadhifa wake wa imani akiwa mbunge wa eneo la Kabete na baadaye gavana wa Kiambu kujinufaisha kibinafsi kwa kujihusisha na shughuli zilizokiuka maslahi ya jamii na kujilimbikizia mali kwa njia haramu. Gavana huyo wa zamani alijihusisha katika mipango ya kupora fedha za umma kupitia kandarasi bandia. Kulingana na tume hiyo, Waititu alificha maslahi yake ya kibinafsi katika zabuni zilizotolewa kwa kampuni zilizopewa kandarasi za kutoa huduma kwa serikali ya kaunti ya Kiambu. Wanakandarasi hao walipolipwa waliwasilisha pesa zilizotokana na kandarasi hizo za uongo kwa Waititu, mkewe Susan Wangari na kampuni zao Saika 2 Estates Developers Limited, hoteli ya Bienvenue Delta na kampuni ya Bins Management Services Limited kama kiinua mgongo. Gavana huyo wa zamani pia alitekeleza biashara ya moja kwa moja na kaunti hiyo kupitia kampuni zilizosajiliwa kwa majina ya mkewe na bintiye Suanga Limited, Connex Logistics Africa Limited na Mudiba Management Services Limited. Katika juhudi za kuficha mapato ya kandarasi hizo bandia, Waititu alijinunulia magari matano ya kifahari, majumba 15 kwenye maeneo ya kifahari ya Runda, Migaa na Thindigua na majengo matatu ya orofa katika eneo la katikati ya jiji la Nairobi. Baadhi ya mali hiyo imesajiliwa kwa majina ya kampuni yakiwemo Saika 2 Estates Developers, Benvenue Delta Hotel na Beans Management Services Limited. Katika kipindi hicho, Waititu, jamaa zake na kampuni zinazohusishwa nao zilijipatia mali ya thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 937 laki 79 376 kama ifuatavyo. Waititu alibanduliwa na bunge la Seneti kwa makosa ya mienendo isiyofaa, matumizi mabaya ya mamlaka na ukiukaji wa katiba.